Kamati maalum ya Seneti ya kuchunguza maafa ya Shakahola imependekeza operesheni ya uokoaji katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi, ifanyike kupitia teknolojia ya kisasa.
The herdsman who came across the two dead bodies, and it is that information that was escalated to the county security team, and that is it. Eventually, the mission to rescue the people started.
Kulingana na seneta wa Mombasa Mohamed Faki, ambaye pia ni mwanachama wa kamati hiyo, serikali haijatumia teknolojia ili kuharakisha operesheni hiyo.
He was welcomed, but he came here looking for a shamba to do farming. And the locals knew that Mackenzie was in the forest, but they had no suspicion because they knew he came as a farmer and they did not know the kind of activities that he was actually undertaking here.
Akihutubia wanahabari wakati kamati hiyo ilipozuru eneo la Shakahola, Faki pia amesisitiza haja ya maafisa wa usalama kutumia ndege katika kuokoa watu zaidi.
Beyond using a drone, we need to see choppers being deployed in Shakahola because this forest, it's 50,000 acres. It's 50,000 acres. Maybe these atrocities are not just confined to the 800 acres that we've been hearing. Maybe it's spread across the entire 50,000 acres. And that can only be done with the aid of choppers.
Hayo yakijiri huku kamishna wa Pwani Rhoda Onyancha akielezea kuwa watu wanne wameokolewa katika operesheni ya uokoaji inayoendelea. Katika operesheni hiyo mwili mmoja umepatikana.
Had 4 rescues, 2 male and 2 female adults, and unfortunately 1 body of a male adult.
Wakati huo huo, Onyancha amesema serikali imeongeza maafisa wanaoshiriki operesheni. Ndege za kupiga doria angani pia zinatumika katika shughuli hiyo.
Our teams are in the forest since morning, and we also have the support of aerial. We have some drones that we've been using since morning. And because of that assistance and also the number that are doing the rescue has increased, we have gotten more officers.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.